Afadhali nimekuona mshirika mwenzangu. Hivi unavyoniona huu mguu umetoka kwako.
Nilitoka kidogo.
Nimekuja na taarifa moja mbaya sana.
Taarifa mbaya?
Lile jaribio tulifanya kwa mzee Kama kuhusu ile dawa kaligundua.
Amejua?
Kaligundua nakwambia.
Hey, tumeisha. Amejuaje? Au huyu mzee na yeye ana nguvu za ziada, anajua kila ninachokifanya.
Kimweli, hivi una taarifa gani kuhusu Kibwana na Semeni?
Hapana, sina taarifa yoyote, kwani kuna nini?
Basi kama Kibwana hajakwambia, wacha mimi nikwambie. Semeni anapitia wakati mgumu sana juu ya Kibwana. Semeni analia, anateseka, anamtaka Kibwana warudiane. Sasa huyo Kibwana mwenyewe nimemwambia hataki. Anasema mimi siko tayari kurudiana naye kwa sababu ile ndio chanzo cha mimi ule ugonjwa ulionikuta. Sasa hapo wewe kama rafiki yake, mimi nilikuwa naomba utusaidie kuongea na Kibwana. Fanya msaada huo, ongea na Kibwana akubali kurudiana na Semeni. Semeni anateseka unajua.
Unajua Sauda, katika haya maisha kila mtu waga anavuna kulingana na alichokipanda. Ukiangalia hali ya Kibwana ilikuwaga ni mbaya sana, na isingekuwa huruma ya yule mzee, sijui Kibwana angekuwa wapi.
Kwa nini unasema hivyo Kimweli?
Nataka nikuulize swali mama.
Niulize baba.
Tokea kifo cha mumeo kitokee, mwenyekiti kachukua maamuzi gani kuhusiana na mali za marehemu, hasa ikiwepo shamba?
Baba, tokea mume wangu afariki, mwenyekiti lile shamba alimpa mzee Kasisi.
Kampa shamba mzee Kasisi.
Eh.
Aha. Nisubiri narudi muda si mrefu.
Sasa unaenda wapi baba?
Nisikilize Kitufe. Hivi mambo yanayoendelea hapa wewe unayaelewa? Kwa sababu sisi pointi yetu ya msingi kuja hapa kwenye hichi kijiji ni kufuata mzigo wa Msukule. Ndio kama mzigo wetu ambao tunataka tuende nao mjini. Si ndio? Lakini mwisho wa siku mzee anaweza kutuletea maninjinji vitu ambavyo mimi sivielewi kabisa. Tunamwambia habari za mzigo, yeye analeta habari za sijui kukata ulimi, sijui kufanya nini. Sisi inatuhusu nini? Tumempatia keshi pesa. Afu isitoshe mimi nimepigiwa simu huko home. Wife ananipigia simu bwana, yule dogo chali wangu wa mwisho anaumwa. Sasa kama anaumwa na mimi najua tatizo lake. Ananiambia unarudi lini? Mimi sina jibu la kumpa, narudi lini? Mimi nimekaa nachezereka tu huku rafiki yangu. Ndio soga za wapi hizo?
Yo, mimi naona ni bora tudai mzigo wetu. Tumempatia milioni 70 yule mzee, milioni 70. Alafu leo hii anatuambia tuvumilie, tuvumilie kwa lipi? Fiko nafahamu ile pesa jinsi gani, changamoto gani tumepitia mpaka tumepata ile pesa. Alafu leo kile slice tu tuvumilie eti mzigo wetu mtaupata. Alitupa siku 7, leo tena tuvumilie tena, inakuwaje sasa?
Wanawake si wa kuwapa asilimia nyingi katika maisha. Kibwana alijua hasa wale wageni tayari wataondoka na mjukuu wa mzee Kasisi, lakini huenda haikuwa hivyo. Lakini kilichosababisha yote hayo wazi kulingana na ujio wao.
Lakini Kimweli, mimi najua kwamba Semeni mnamkosea sana kusema yeye ndio chanzo cha ugonjwa wa Kibwana. Semeni hahusiki na kitu chochote kile. Semeni anajitahidi sana kuongea na Kibwana. Anamwambia Kibwana wale pale hakuna mchumba wangu, lakini Kibwana mbishi akawafuata kwenda kugombana nao. Mwisho wa siku babu yake mzee Kasisi kasikia ndio amemkuta aliyomkuta.
Haya, leo mnasema Semeni ana makosa, ana makosa gani? Kaa chini bwana, rafiki yako ongee naye, mimi najua yeye atakuelewa.
Najua hili sasa hivi tayari ni tatizo, na ili tulitatue tunahitaji tuwe kitu kimoja. Mimi binafsi nitaongea na Kibwana, nitajitahidi kulingana na uwezo wangu wote. Kama atanielewa itakuwa vizuri, pia kama hatanielewa basi nitakupa majibu ili uendelee kumfariji rafiki yako, aendelee kuzoea maisha mengine, maana aliyempenda ndo kama hivyo, hatuna namna nyingine.
Unavyosema hivyo unakuwa unakosea. Wewe nenda kambembeleze warudiane, sio hata kama wasiporudiana. Hivyo ulimuona Semeni jinsi alivyokuja kwangu.
Sasa nisikilize. Yule mzee anatengeneza mazingira kwamba ni ushirikina wake anaweza akatoa daa namna gani vipi. Umeshanielewa? Kitu ambacho ni tofauti. Mimi ninachokifanya naweza nikaangalia msukule wote. Kama yani nikipata kadawa tu kwa msukule tu nikaone tu. Mimi namweka begani naondoka naye. Kwa sababu mimi haiwezekani. Umeelewa? Kwanza tukilala kwanza maisha ya shida, mapaka si mapaka, manyau si manyau, kelele si kelele. Yule mzee kama ana mpango kutufanya sisi ndo misukule ujue. Yaani tukifanya mchezo ujue sisi tutakuwa misukule hapa. Na tukao tuondoke kweli.
Yo. Mimi mwenyewe sikutegemea kama yote yatatokea.
Lazima nikulaumu wewe na Pablo. Kwa sababu nyinyi ndio mmeniingiza kwenye hili chaka. Yaani ni heri bora ningekata hela yangu ningefanya mambo yangu. Lakini nimeamua kuingia kwenye kesi nzito, umeona? Tunakuja huku unasema hela itazalishwa mara mbili zaidi. Mwisho wa siku tutakuja huku picha sielewi.
Sasa kaka, unapokuwa unalaumu mimi unakuwa unanikosea rafiki yangu. Ni nani ambaye alitegemea akija tukija kututaka? Mimi nitegemea nikija hapa tutachukua mzigo na kuondoka.
Hizi biashara za kishamba sana rafiki yangu. Hadi kama ningekuwa nazijua kwamba hizi ni biashara za kishamba, yaani hata singekuwa na kitu kingine zaidi. Hasa kwa mfano kama ile jana sisi tunaongea mzee, sisi tunaongea kama ile pale tulikuwa tunaongea. Sisi tunaongea na mzee, afu mzee anadili na watu wengine. Kwa kitufe. Oh, nisikilize mwanangu. Sawa. Mimi naamini wewe umeshapapenda kukaa kwenye hichi kijiji. Ndio maana unapenda kuviangalia vibuyu kama hivi hapa. Hasa mshumaa kama ule wa nini mzee unaoangalia? Eh? Sisi tuko serious hapa. Tunaongea vitu vya maana.
Sasa kaka, unavyosema napenda kukaa huku unakuwa unanikosea.
Sasa mimi naongea afu unaangalia kule maana yake nini? Wewe nikia huku umeshapapenda.
Basi nipapende ndugu yangu, mke wangu nyumbani mjamzito, nipapende huku rafiki yangu.
Eh.
Semeni. We Semeni.
Be babu.
Mbona kama una mawazo?
Hamna babu.
We, hakuna unachofikiria.
Hamna babu, niko sawa tu.
Mi ni mtu mkubwa, huna unachofikiria?
Nipo sawa tu babu.
Hakuna.
Ndio.
Kuna mtu alikuja kuniuliza hapa,
Hakuna yeyote aliyokuja.
kamegundua nini haka?
Vipi? Babu, wallet yangu iko wapi? Wallet yangu iko wapi mwanangu? Wanangu, wallet yangu iko wapi? Wadogo nilikaa nawe karibu hapo, wallet yangu iko wapi?
Wallet gani?
Wanigea wallet yangu mshikaji wangu. Sitaki maugomvi na nyie. Dogo, nigea wallet yangu.
Wasijachukua mimi wallet.
Wadogo nilikaa karibu na wewe, wallet yangu iko wapi?
Wasijachukua mimi.
Usinijibu shiti. Nigea wallet yangu. Oya vipi? Oya achia basi. Oya vipi? Achia basi vipi wewe? Vipi? Nipe wallet yangu basi. Vipi? Usimchukue mimi bwana wangu sawa? Mimi sio bora kiasi hicho.
Unataka vurugu kijiweni babu.
Wanangu, oya vipi? Wasichukue boya. Nipe wallet yangu mwanangu.
Yachukua mimi wallet.
Oya sikieni wanangu, mimi sio chizi sawa? Mimi sio taira. Mmenielewa? Oya mimi katika kijiji hichi mimi na mwenyeji wangu mzee Kasisi, sawa? Oya ngawe yangu dogo.
Yachukua mimi wallet.
Oya dogo nimekaa karibu na wewe mwanangu, sitoa mimi sina akili sawa? Nipe wallet yangu.
Wasijachukua mimi wallet.
Wasichukue mimi boya wanangu sawa? Oya. Tulia mwanangu, tulia. Kwa matakaje? Tulia ulipo. Nyie matakaje na ulipo.
Chukua wallet mimi.
Dogo ngawe yangu.
Oya.
Oya, tulia.
Hey, hey!
Kweli bwana.
Hey!
Oya, gawe yangu.
Hey!
Wasichukua wallet.
Tulia.
Nimepiga fimbo utulie. Najua hii ni maskani kubwa sana. Na nyinyi hapa ndipo mnapotafuta riziki zenu. Sasa mkileteana matatizo kama haya sio vizuri. Tatizo lake hasa ni nini?
Umesikia mzee? Mimi nilikuwa nimekaa zangu pale na huyu dogo. Huyu dogo alikuwa karibu yangu. Umeelewa? Huyu Masai na huyu Nguchiro walikaa pale. Baada ya kukaa pale, wallet yangu ilipotea. Wallet yangu iko wapi? Dogo anajibu shit rafiki yangu. Na mtu ambaye nimekaa naye karibu ni huyu hapo ndio wallet yangu, ndio wallet yangu mdogo wangu.
Ewe hebu sikiliza kwanza.
Sijachukua mimi wallet.
Kwa hiyo una uhakika wewe ndiye alichukua?
Ndio kachukua ndio na hakika.
Huyu hapa.
Eh.
Huyu.
Huyu hajachukua wallet huyo.
Huyu hapa.
Una hajaiba.
Una uhakika?
Eh.
Dogo, nipe ile wallet.
Sijachukua mzee wallet. Sijachukua.
Toa wallet, nitakugeuza paka sasa hivi. Toa wallet hiyo.
Oh mwanangu. Tulia mwanangu vipi wewe?
We.
Oya babu, oya. Oya mwanangu mimi sio chizi. Oya chini mwanangu, unaona shika nini babu anijua mimi.
Kwanza mimi nimekuuliza huyu kachukua kuchukua, umesemaje?
Jamaa vipi?
Huyu ndio mdamu kuchukua wallet?
Poa mzee aishe poa. Mijitu nyingine bwana.
Mbavu kabisa hii. Yaani maskani mnataka mjaribu mara moja hii.
Yapaga.
Karibu mzee wangu.
Mimi nashukuru.
Karibu.
Asante.
Ndiyo.
Mwenyekiti, ni muda sasa tokea kitokee kifo cha mwanangu. Nataka kufahamu mali za mwanangu hapa kijijini pamoja na ile shamba iliyokuwa bondeni. Taarifa nilizozipata kwamba lile shamba lina mgogoro. Sasa sijui kama mwenyekiti unaelewa.
Ni kweli mzee unayoongea.
Lile shamba mwenyekiti, watu wote hapa kijijini, wanakijiji wote wanafahamu kwamba lile shamba ni shamba la mwanangu na ni shamba lake halali kabisa. Sasa kitu cha ajabu ninachokisikia na taarifa niliyokuwa nayo kwamba lile shamba limechukuliwa na mzee Kasisi tena kwa nguvu. Sasa wewe maamuzi gani mwenyekiti uliochukua kuhusiana na hili?